Kwangu kweupe, kulia nako kadhalika. Sina wa kunifuta machozi ya dhiki, wala wa kutibia moyo uliopondwa na mapenzi. Sijawahi tabasamu kwa furaha tangu nijue tofauti kati ya mtu na utu, wala sijawahi pendwa kwa dhati tangu niwe muumini wa mapenzi ya kweli. Laiti moyo ungelizungumza na imani ungelitoa dukuduku langu kuilaumu dunia juu ya madhila yanikutayo chini ya jua kila itwapo leo. Si mapenzi, si maisha, vyote kwangu ni sawa na mwili uliovuliwa roho. Maisha yanifaayo ni yale ya bazaki, si ya duniani tena. Ndivyo wanionavyo ni waitao marafiki. Nami kwa uzabwa wa maarifa nikaamia kwenye mapenzi kwa kutumbukiza mwili mazima pale maisha yaliponichabanga. Niliamini kwenye mti wa mapenzi ya dhati, nikajificha katika kivuli chake. Wenye shoka wakaja na kuukata. Sasa si mvua si jua, vyote vimehalalishwa kuutesa mwili wangu. Nikiauliza mapenzi, kosa langu ni nini kwake? Maisha udakia kwa kunijibu kuwa upo duniani kusubiri kifo tu, na kwamba haya mengine hayakuhusu. Kuna wakati kichwa changu huitisha kikao, ni wakati ambao waja univika cheo cha upunguani kwa kuniona naongea peke yangu. Najiuliza, kosa langu lipo mahala gani? Kuongea peke yangu si haja niitakayo, bali nalazimika kuzichangia hoja zitolewazo kichwani wakati wa kikao. Hivi ni kweli mimi ni punguani? Hata kama sio kweli, sina wa kumlaumu na wala sina namna. Nilimfumbia macho aliyenivua nguo. Haipo haja ya kuwalaumu watazamao tupu zangu. Heshima kwako Hamisi Mpendu, mwalimu wa fakiri mimi nisiye na karo.